Timu ya baraza la mawaziri 8 wa sekta la utatuzi wa migogoro mbalimbali likitua mkoani Rukwa. Baraza hilo likiongozwa na waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki ambaye ndiye mwenyekiti wa baraza hilo. Baraza hilo la mawaziri wa sekta limekutana na wakuu wa sekta mkoani Rukwa, na kwa upande wake naibu waziri wa ardhi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ametoa maagizo kwa mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga, anasema.
Maafisa wangu ardhi, inapofika kwenye jambo la utekelezaji wa majukumu yenu, nyinyi mnakuwa sana watu wa Sumbawanga, watu wa Rukwa, lakini mnapokosea mnakuwa watu wa wizara. Si naelewana vizuri? Maana wanatafuta migongo ya kujificha. Wakishauza ardhi za watu huko Nkasi, wakiitwa na mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, wasema sisi tunawajibika kwa katibu wa mkoa. Maelekezo yalikwisha tolewa. Anayefanya kazi Rukwa yuko chini yako. Yaani asije mtu akajifanya kwamba mimi sijui katibu mkuu. Yaani sisi tunataka akija katibu mkuu kule tukute kama ni mikono ameshakatwa, kama ni shingo hana. Yaani pale sisi tukifika tunasema tu bwana mtoto wetu umefanyaje? Oh bwana mimi unajua niliuza ardhi, tunaambia shika chini, unakula tena bakola, maisha yanaendelea. Haiwezekani ikawa nyinyi kazi yenu ni kuharibu tu mambo, alafu mnajificha katika migongo ya kwamba nyinyi ni watu wa wizara. Hili jambo liko sawa.
Na kwa upande wake mwenyekiti wa baraza hilo la mawaziri 8 wa sekta Mheshimiwa Mashimba Ndaki anasema.
Alielekeza pia wakati huo kumega baadhi ya hifadhi na kuwagawia wafugaji na wakulima. Maelekezo mengine, kufanya mapitio ya sheria mbalimbali zinazohusiana na matumizi ya ardhi, kupitia upya sheria ya vyanzo vya maji inayozungumzia mita 60. Lakini lingine ni kuwasilisha mapendekezo ya kufutwa mashamba yasiyoendelezwa na kugawiwa kwa wananchi kwa ajili ya uzalishaji wa mazao ya kilimo na mifugo. Na la mwisho ni kuendelea kulinda na kuhifadhi maeneo ya hifadhi za misitu, wanyamapori na vyanzo vya maji.